Fainali imejulikana ni Silent Oceans dhidi ya Nyambaya Cargo FC. Aliye mbele yetu ana Kilimanjaro Star Cargo, lakini pia ana Silent Ocean. Kwanza tuanze jina lako, alafu tuambie namna ambavyo una raha baada ya kuona timu yako imekata tiketi kuelekea hatua ya fainali. Karibu.
Kwa majina naitwa Amar, mimi ni bosi wa warehouse zote za Simba ya Bahari, ambayo mizigo inatokea Dubai na mizigo ambayo inatokea China, na vile vile mimi ni CEO wa timu zote
Okay, Kilimanjaro Star Cargo pamoja na Silent Ocean, ndio.
yeah. Na vile vile ni mkuu wa kamati. Swala la timu nimewachia baadhi ya viongozi ndio wazisimamie. Mimi ni mkuu wa kamati wa Silent Ocean Ramadhan Cup 2023 na nimefurahi sana kuona timu yangu moja imefika fainali, na inshallah kesho kutwa nafikiri majibu yatapatikana na itachezwa dakika 90. Nimefurahi sana yes.
Nyambaya sasa, Nyambaya ni mshindani wa aina gani kuelekea siku ya tarehe 19 ambako mtakuwa mnakabiliana naye Nyambaya?
Kuhusu hilo kusema kweli, benchi la ufundi ndio litazungumza, kwa sababu kabla ya mashindano kwanza nilikabidhi timu nikawa nasimamia, ni mkuu wa kamati mimi wa haya mashindano. Nafikiri kocha atalizungumzia hilo, na vile vile nyinyi mmefuatilia tokea mwanzo wa mashindano, mmeona Silent the way ilivyokuwa tough, na vile vile Kanya Mbaya ni wazuri. Kwa hiyo dakika 90 ndio zitaamua, na mpira una matokeo, na siku hiyo draw hakuna ya kwa sababu ni fainali, kuna kushinda na kufungwa.
Nataka utuambie sasa, wewe kama sehemu ya waratibu, lakini pia sehemu ya kamati ya mashindano, mpaka sasa mashindano ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2023 yamefanikiwa kwa kiwango gani?
Amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na miaka yote Ramadhan Cup ndio ilivyokuwa inafanyika. Vile vile kwa sababu mashindano yaliyopita hayakuwa na VIP, hayakuwa na mashabiki wengi, hayakuwa na man of the match, na vile vile zawadi ambazo tutatoa sisi itakuwa ni best, na vile vile itakuwa hakuna timu ambazo zimeandaa mashindano ya Ramadhan Cup watakuwa wametoa kama sisi. Na kesho tutazungumzia zawadi atakazopata mshindi wa fainali za Silent Ocean Ramadhan Cup.
Kesho ya maana tutakuwa na press ama kesho utazungumzia wapi?
Nafikiri kesho tutakuwa na press na tutawafahamisha. Yes.
Mashindano haya yana kitu kimoja kwangu mimi kama mwandishi nimekinota. Hakuna ubao wa magoli. Mnaenda fainali sasa. Hakuna utaratibu ambao unaweza ukatengenezwa kwamba hata mtu anachelewa dakika kidogo akija aone sehemu awe anaona matokeo kama labda 1-0, 2-0, hata kama mazingira haruhusu ya ile eneo.
Yaani ipo, lakini nafikiri labda ilikuwa ni ndogo. Kesho tutaleta bango kubwa ambalo linaonyesha matokeo. Yes. Na vile vile haya mashindano mpaka leo hii nimepigiwa simu nyingi, vijana wameonekana na wamechukuliwa na teams, wengine timu za ligi kuu zinawahitaji, wengine wameenda daraja la kwanza, wengine wanahitajika hata nje ya nchi, kwa sababu haya mashindano mpaka Ulaya wanaangalia. Na vile vile scout wengi wamekuja, kwa vijana wamepata fursa nyingi kwa kupitia Silent Ocean Ramadhani Cup.
Tutarajie siku hiyo itakuwa ni siku ya namna gani, mmejipangaje na watu wakae mkao gani mpaka siku ya fainali?
Siku ya fainali zitakuwepo tiketi za VVIP na VIP, na tunawakaribisha sana waandishi wa habari. Bila nyie ni watu muhimu sana katika hili Silent Ocean Ramadhani Cup.
Bwana, asante sana kiongozi, na hongera tena. Au
Nashukuru sana, nashukuru sana.
baki.
Mrisho, hongereni kwa kuweza kuingia hatua ya fainali. Je, ilikuwa ni malengo yenu ama imetokea kama fluke kwa kutokana na aina ya mnavyoenda kutokana na mashindano ya ligi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hapa. Pili, hii ni timu yenye malengo. Lengo yetu so hii Ramadhani Cup tumeingia kama mazoezi tu. Ni timu ya muda mrefu na malengo yetu kwenda ligi kuu. Kwa hiyo kufika hapa tulipofikia tumestahiki. Tumestahiki kwa sababu timu nyingi zilizoshiriki ni timu ambazo zilikuwa zimekutana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Lakini sisi ni timu ambayo ipo miaka yote na timu ambayo inacheza ligi ya TFF daraja la tatu, ina maana tuko vizuri, tumestahiki mpaka kufikia hapa tulipo.
Mmeingia fainali. Ugumu ulikuwaje kumtoa bingwa mtetezi?
Kwanza nirekebishe, sisi ndo mabingwa watetezi.
Nyinyi ndio bingwa mtetezi.
Sisi ndo mabingwa watetezi.
Mmeingia fainali, mmeenda kucheza na Nyambaya ambaye ameingia fainali, lakini tuliona kuna sitofahamu imetokea baina ya yeye na mpinzani wake.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatetea ubingwa wenu?
Kiukweli sisi tumejipanga vizuri na tuko vizuri sana. Tuna imani fainali itakuwa nzuri kwa sababu wapinzani tunaenda kukutana nao madhaifu yao mengi tunajua na jinsi wanavyokuwepo uwanjani pia tunajua. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa. Yaani tuna hakika tutaenda kufanya kitu tofauti na timu ambazo nyingi zinazokutana nazo uwanjani.
Ugumu ukoje kutetea ubingwa wenu?
Kwetu hakuna ugumu, kwetu ni jambo rahisi tu, tunaenda kuchukua ambacho tunastahili kuchukua. Hatuna ugumu kwetu.
Hamna amuhofia hata Nyambaya hata kidogo?
Hatuna hofu yoyote mpaka tulipofika hapa. Fainali itajieleza.
Wapinzani wenu Nyambaya hamna hofu nao?
Hatuna hofu nao yoyote tu, ila tunaiheshimu. Tutaipa heshima yake kwa sababu ni timu ambayo imeweza kufika fainali, huwezi kumbeza mpinzani yoyote ile. Na kwa sababu pia amefika fainali, unatakiwa umpe heshima mpinzani wako. Tutakuja kwa heshima zote za siku ya fainali na tuna imani tutapata kile ambacho tumekikusudia kukipata.
Kambini mnaongea nini baada ya ushindi wa leo? Labda tajiri, labda mfadhili, labda viongozi wenu wanazungumza nini na nyinyi ambao mko na timu kila siku asubuhi na mchana jioni hapa?
Kiukweli wao walistahiki heshima na tumeweza kuwapa heshima yao mpaka tulipofikia hapa, kwa sababu hususan jina lenyewe linajibeba Silent Ocean, na kama mashindano yalivyo ni Silent Ocean Ramadhan Cup, kwa hiyo ilistahiki heshima. Ingekuwa vibaya sana au kitu kibaya sana tungeweza kutoka hatua ya awali, lakini mpaka tulipofikia hapa basi ni heshima tosha, tumeweza kuheshimisha viongozi wetu.
Kwa msimu huu wa mashindano, ni nini cha pekee umekiona tofauti na misimu mingine?
Tumeona vitu vingi sana, ukubwa wa ligi ilivyokuwepo, yani ligi inachezwa as if kama unacheza ligi kuu. Kiukweli tumejipanga vizuri na tuko vizuri kwenye masuala ya mashindano, tuko sawa kabisa.
Bwana Mrisho, tuseme asante.
Okay, shukrani sana.
Hali nzuri.